Hassan Joho joined other Muslim faithful at Furaha Primary School in Mombasa to mark the Eid celebrations. Now, Joho, who has been away since the August 2022 general election, said that he is back on the political scene and soon will join the countrywide demonstrations led by Azimio la Umoja leader Raila Odinga. The former governor, who is also the deputy party leader of ODM, said he was away for medical reasons, at the same time decrying the hard economic times in the country. Azimio la Umoja One Kenya leader Raila Odinga has been leading public engagement rallies and has announced a return to bipartisan protests.
Hali imekuwa ngumu sana na kwa sababu ya mipango ya kiserikali ambayo haieleweki, and therefore ni lazima watu wanasikia uchungu mkubwa kwa sababu hali imekuwa ngumu. And I give you an example. Sisi kama Waislamu kuna kitu inaitwa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr last year and the year before, a few years ago, ulikuwa unalipa takriban 300, 400. This year it is 700 per person, na hiyo inakuwa pegged on bei ya chakula. So obviously maisha ni magumu na lazima mambo yafanyike ili maisha yabadilike. Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests? And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano, mimi nitakuwa mbele, alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambaye wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya.